Tumekuandalia unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Wakazi wa eneo bunge la Juja katika kaunti ya Kiambu wanaishi kwa hofu. Hii ni baada ya fisi kumshambulia mwanabiashara kwa jina Nancy Njoki mwenye umri wa miaka 52 mnamo Agosti tarehe 7 kwenye mtaa wa Juja South Estate. Mwakilishi wadi wa Kalimoni Geoffrey Mucheke ametuma rambirambi zake na pia kufanya kikao na maafisa wa usalama na maafisa wa KWS ili kutafuta suluhisho la kudumu. Sasa jamaa na mwenda zake Martin Ngigi wameirai serikali kuwapunguzia gharama ya mazishi, kwani fidia waliopokea ni ya shilingi 30,000 na haitoshi.
Psalms 149 verses
Sisi tumesema enough is enough. Tutamobilize watu wetu wa Juja kuhakikisha hao wanyama wameshikwa na wamerudishwa pahali wanapofaa kuishi.
Na mkutano na timu yote ya Juja Security Team, kwa sababu watu wa KWS walikuwa wamesema wanataka tuwapee pahali permanent kwenye watapiga kambi hapa kwetu.
Tumepoteza watoto, tumepoteza wazee, tumepoteza wamama, hatugojei tena kupoteza.
Serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Ndani.